Rais wa mpito wa Guinea, Kanali Mamady Doumbouya, amewaonya wachezaji wa timu ya taifa kuwa ni lazima washinde kombe la nchi za mataifa Afrika AFCON litakaloanza Januari 9 mwakani nchini Cameroon, la sivyo watazirudisha pesa zilizowekezwa kwao. Taarifa hii imeripotiwa na mashirika mbalimbali ya habari barani Afrika. Guinea imepangwa kwenye Group B pamoja na Malawi, Senegal na Zimbabwe. Kwa mujibu wa rais huyo, timu ya taifa itarejesha kila fedha iliyowekezwa iwapo hawatoshinda mashindano hayo. Guinea itacheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Malawi Januari 10 mwaka 2022. Timu hiyo ya taifa ya Guinea ambayo haijawahi kushinda kombe la AFCON itaongozwa na star wa Liverpool Naby Keita. Katika hatua nyingine, mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya England pamoja na Arsenal Ian Wright amesema kombe hilo haliheshimiwi na vyombo vya habari vya mataifa ya Ulaya. Michuano hiyo yenye timu 24 itahusisha mastaa wengi wanaocheza ligi kuu ya England pamoja na Ulaya. Wright amesema jinsi vyombo vya habari vya Ulaya vinavyoripoti kuhusu mashindano hayo ni kwa ubaguzi mkubwa wa rangi. Amesema kombe la Ulaya limefanyika kwenye nchi 10 wakati wa janga la COVID, lakini hakukuwa na maneno yoyote, lakini Cameroon kuwa mwenyeji wa AFCON imekuwa tatizo. Amesema anashangaa kuwasikia waandishi wa habari wakiwauliza wachezaji kama watakubali wito wa kwenda kujiunga na timu zao za taifa. Naye kocha wa Crystal Palace Patrick Vieira ni miongoni mwa watu waliotaka mashindano hayo yaheshimiwe. Kwa upande wake, mshambuliaji wa Ajax raia wa Ivory Coast Sebastian Haller amesema fikra kuwa mchezaji angependa akose michuano hiyo ni ukosefu wa heshima kwa Afrika. Kwa upande wake, Samuel Eto'o ambaye nchi yake Cameroon ndio mwenyeji wa michuano hiyo na yeye akiwa rais mpya wa shirikisho la soka nchini humo, ameiposti video ya Ian Wright kwenye Twitter na kuandika, hakuna heshima kubwa kwa mwanamichezo kama kuiwakilisha nchi yake. Kombe la Mataifa ya Afrika ni sherehe za fahari ya Afrika na wiki ijayo AFCON itadhihirisha ukubwa usiopingika wa wachezaji wa Afrika. Na kuwekea hii video ambayo Ian Wright ameweka Instagram ili umsikie alichokuwa anakisema kuhusiana na ubaguzi na kombe hili la AFCON kutopewa heshima yake huko Ulaya.
How you doing, everybody? Just got a little something on my chest. I got to ask some people out there. Is there ever a tournament more disrespected? More disrespected than the African Cup of Nations? There's no greater honor, none, as a sports person, than representing your country. The coverage is completely tinged with racism, completely tinged. We played our Euros across 10 countries in the middle of a pandemic, and there's no issue, no issue at all. But Cameroon, a single country hosting a tournament, is a problem. You're getting journalists asking players, like players getting asked if they will be honouring the call-ups for their national teams, if they will be honouring. Imagine if that was an English player representing the Three Lions. Have you ever heard anybody asking an English player if will he be honouring the call-up? Can you imagine the furore? Loads of the best players in Europe right now are African. And if we love them at club level, why can't we love them at international level like their counterparts from across the globe? Why can't we? Why is this tournament constantly, constantly getting so much flack? I've got to say shout out to the countries that have qualified, the players like Sebastian Haller, who are taking a stand against the media backlash. The media, plus Patrick Vieira. Patrick Vieira coming out and speaking about this. And this is, again, why it's important that you do have a black manager who can let people understand where his roots are and how important this tournament is for African people. The shaming has gone on for too long. I just want to wish Cameroon all the success with hosting this tournament. And like I say to the players, all the very, very best to you and the fans.